Inawezekana Tanasha ameshindwa kabisa kumconvince Diamond Platnumz wakaweza kurudiana kama ambavyo watu wengi walikuwa wanaamini, lakini Diamond Platnumz ametoa majibu na ni kinyume kabisa na ambavyo watu wamekuwa wakifikiria kwamba Diamond Platnumz na Tanasha sasa hivi mambo ni bam bam, lakini imekuwa ni kinyume chake bwana. Na hii baada ya Diamond Platnumz kutoa taarifa hii kwamba yeye mpaka sasa hivi ni single boy. Imagine siku zote ambazo Tanasha Donna amekaa hapa nchini Tanzania, ile dance ambayo tuliiona juzi kati maeneo ya Element Club, lakini Platnumz amefunguka kwamba yeye mpaka sasa hivi ni single boy na hana mwanamke yoyote wala girlfriend. Licha ya kwamba watu wengi walikuwa wakiamini kwamba uwepo wa bibie Tanasha Donna hapa nchini Tanzania siku kadhaa ambazo amekuwa akifanya mambo yake hapa nchini Tanzania pamoja na kuwaleta watoto kwa Diamond Platnumz kwa baba yao waweze kidogo kuenjoy. Unajua ni muda mrefu kidogo Diamond amekuwa mbali na Tanasha, lakini pia na mtoto wake Nasib Junior. Kama ilivyo kawaida ya Diamond Platnumz kuwaheshimu watoto wake, ama anapenda sana kuwa na watoto wake karibu. Sababu nadhani inayomsumbua ni kwamba amezaa na wanawake tofauti tofauti, lakini pia majibu ya Diamond Platnumz juu ya mahusiano yake yeye ama kauli yake ya kwamba yeye bado ni single boy mpaka sasa hivi huenda yameleta matumaini sana kwa Zari. Naamini kabisa yameleta matumaini makubwa sana kwa Zari the Boss Lady, kwa sababu Zari muda wote ambao amekuwa akionekana kwenye mitandao ya kijamii tangu Tanasha Donna amekuja hapa nchini Tanzania, ni kama alikuwa disappointed sana baada ya Tanasha kuja hapa Bongo, kwa sababu maneno yalikuwa mengi sana. Lakini pia kumbuka kwamba mitandao ya kijamii ina nguvu sana kwenye mahusiano ya Diamond Platnumz, kama ambavyo yeye ametuweka wazi kwamba mara kadhaa amekuwa akitamani hata kuwakutanisha wanawake zake wote kama njia moja ya kuonyesha upendo. Yaani juzi kati wakati bibie Tanasha Donna amekuja hapa nchini Tanzania, Diamond Platnumz alitaka kumkutanisha Tanasha Donna pamoja na Hamisa Mobetto, mama yake na Dylan au vipi, aweze kuwakutanisha watoto lakini pia mama zao, lakini ilikuwa ngumu. Baadaye Tanasha Hamisa alitoa majibu kwamba bana, tungeonana lakini mitandao tayari imeshaharibu. So unaona kama mitandao pia ya kijamii ama nyinyi mafansi ambao mnamfuatilia Platnumz kunako social networks, mnayo nguvu kubwa sana kwenye mahusiano ya Diamond Platnumz pamoja na wanawake zake. Na hii si kwa wanawake zake tu, ni mpaka kwa watoto wake, kwa sababu tunaona Tiffah yuko na followers wa kutosha kunako mtandao wa Instagram. So maneno ambayo anakuwa anatupiwa Tiffah, Platnumz pia amefunguka kwamba yanamuuma sana yale maneno ama disi ambazo mnakuwa mnazitoa juu ya watoto wake. Anakuwa hajisikii vizuri kama baba ambaye anajali vizuri na analea watoto wake vizuri. So Diamond Platnumz mpaka sasa hivi kafunguka pia kwamba Tiffah ni moja kati ya watoto ambao wanapenda sana kuwa karibu na yeye, na hii ndio sababu ambayo labda huwa inamfanya asiwe karibu sana na Zari kama ambavyo watu wamemwona anakuwa karibu na Tanasha Donna au vipi. So tangu Tanasha Donna amekuja hapa nchini Tanzania, watu walikuwa, nimeona mafans kibao wameona walikuwa wanahisi kama Diamond Platnumz anakuwa karibu sana na bibie Tanasha Donna, eti ni tofauti na ambavyo alikuwa anakuwa na Zari, lakini amesema sababu ni kwamba Tiffah ni mtoto ambaye anapenda sana kuwa karibu na yeye, kwa mara nyingi anajikuta anakuwa na Tiffah karibu kuliko Diamond Platnumz, kuliko Zari Hassani. Lakini tofauti ambayo inakuwepo kwa mama yake na Nillan ambaye ni ambaye mama yake na Nasib Junior ambaye ni Tanasha Donna ni kwa sababu Tanasha kama Tanasha hapendi sana kuwa karibu na Diamond Platnumz kama ambavyo Zari huwa anafanya, isipokuwa tofauti yake ni kwamba mtoto wake ambaye ni Nasib Junior anakuwa karibu na baba yake, yani closely sana, na hii huwa inamfanya kidogo anakuwa ana balance sana ule upendo au vipi, tofauti na ambavyo huwa anafanya kwa Zari. Lakini pia hii imekuja kumpa nguvu sana Zari Hassani baada ya kuambiwa kwamba baada ya Platnumz bwana kutoa jibu leo kwamba jamaa bado yuko single. So hili jibu limempa nguvu bibi Zarina Hassani kwa sababu maana baada ya Tanasha kudondoka hapa Bongo, watu wengi walikuwa wanaamini kwamba inampenzi sana Zari. Lakini pia ukiachana na Zari, yuko Hamisa Mobetto pia ambaye ni ex girlfriend ama mzazi mwenzake na Platnumz ambaye Watu wengi waliamini baada ya bibie Tanasha kudondoka Bongo, basi huenda Tanasha asirudi tena Kenya na mapenzi yake yeye na Platnumz yakarudi bana. So leo Platnumz amekata kizungumkuti ambacho watu wengi walikuwa wanatamani kukijua kwamba kati yake yeye na Platnumz kuna nini kinaendelea, na hii ni baada pia ya zile moment ambazo tuliziona kwenye show ya juzi kati pale ambayo ifanyika after party maeneo ya Element Club. Tanasha Donna na Platnumz waliperform, lakini pia vile viuno ama ule ukaribu waliokuwa nao, watu wengi waliamini kwamba hawa jamaa wana mahusiano na huenda wamerudiana. Huwezi amini zile dancing zote ambazo walizifanya pale, ile zero distance iliyotokea pale, Platnumz ametuweka wazi kwamba hakuna chochote kinachoendelea mpaka sasa hivi, yeye ni single boy, amefunguka kwa mdomo wake mwenyewe. So sijui Tanasha Donna anaiweka wapi sura yake kwa muda huu, kwa sababu watu wengi tulikuwa tunategemea ndio shemeji wa taifa, lakini imekuwa kama ni kinyume chake hivi, au vipi bwana? Imekuwa ni tofauti na vile ambavyo sisi tumekuwa tukifikiria na tulikuwa tunahisi kama Tanasha huenda akawa ndo wifi wa taifa sasa hivi hapa Tanzania, lakini mambo yamekuwa tofauti na vile ambavyo sisi tulikuwa tunafikiria. Platnumz bwana pia amefunguka kwamba ana watoto zaidi ya watano, yani ana watoto kama sita hivi, lakini kuna huyu mmoja ambaye yuko Zanzibar, kidogo kesi yake imekuwa inasumbua na mama yake hajataka kumweka wazi. So Platnumz bwana kwenye swala la kuzaa naona yuko very very serious na hachukulii easy kabisa. Jamaa ameenda faster sana, amekuwa na watoto kibao wa kutosha, au vipi? Lakini pia amefunguka kwamba mwaka jana alitamani kufunga harusi, lakini kidogo kinachomfanya ashindwe kuishi na hawa wanawake ni mambo ya wivu, zinakuwa zinasumbua sana, so zinamharibia hata pale ambapo yeye kama yeye anatamani kufunga harusi, au vipi bwana? So tuendelee kusubiri, huenda mzee baba mwakani ama mwaka huu akafunga ndoa tofauti na vile ambavyo sisi tunafikiria. Bana, mimi naitwa Samba, hii ni Gospel Unlock, nafikiri hadi time nyingine.